Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ya, hii ni pitch ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam maarufu kama kwa Mchina. Ni jina ambalo limezagaa na linatumika siku hizi kiashiria uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba amepata matokeo ya bao 1-0 dhidi ya timu ngumu ya Al Ahly, ukizingatia wametoka kwenye kupoteza mabao 5-0 jijini Cairo. Ni mchezo wao muhimu ambao walihitaji matokeo. Mimi naitwa Elia Solomon, nipo na Hatim Naeka kwa ajili ya kukuletea tathmini ya mchezo huu. Ubora wa Simba ulikuwa wapi? Madhaifu yao yalikuwa wapi? Kuelekea katika michezo mingine ambayo inafuata kwenye hatua hii ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Mambo vipi Naeka?
Salama.
Simba anapata matokeo nyumbani, pengine tathmini ya mchezo huu kwako ikoje?
Kwanza tuwapongeze Simba. Naam, Simba ilikuwa inahitajika ni pointi tatu, iko ndio kikubwa kwa Simba ili kuweza kufufua matumaini yao ya kusonga mbele kwenye mashindano ya hatua ya makundi ya Champions League. Wali dominate game nzima, naweza nikasema hivi, kuanzia kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Al Ahly waliwapa space Simba kuweza kucheza, na hii ndio hasara ambayo wataenda kuijutia wakirudi kwao. Unajua unapompa mtu kama Simba nafasi ya kucheza akiwa na silaha kama Okwi, Kagere, Bocco, Chama, hiyo ni hatari kubwa sana kwako. Kwa hiyo ile space wale wapa wacheze, Simba walikuwa ni wamechelewa tu kupata goli. Walikuwa ni kama wangekuwa wametulia, ni ile pressure ya mechi kubwa, lakini magoli wangepata mapema sana katika mechi hii. Hata kipindi cha kwanza wangekuwa wameweza kupata goli 2-0. Kwa hiyo nafikiri utulivu wa Simba, ile kuumizwa na matokeo ya kupoteza michezo ile kwa magoli mengi kiliwafanya watulie waweze kutafuta goli, lakini pressure ya mechi ndio ilifanya magoli kuchelewa. Lakini kwa jinsi Al Ahly walivyocheza walikuwa wana deserve kupata kufungwa kwenye michezo leo.
Naeka, ukiangalia Simba walikuwa na mabadiliko kwenye kikosi chao. Zana alionekana anaingia kwenye timu, lakini pia akiendelea kuwepo Asante Kwasi ambaye kwenye mchezo uliopita kule Cairo alionekana kufanya makosa mengi ambayo yaligharimu timu. Mabadiliko ya kwenye kikosi ikiwemo John Bocco anaingia yameisaidia kwa kiasi gani Simba kupata matokeo?
Kwanza tuseme Patrick Aussems amejilipua sana na aliwa surprise watu wengi sana na jinsi ya mabadiliko alikuwa ameyafanya. Ukiangalia ni kweli Kwasi alikuwa kwenye performance mbaya katika mchezo wa kwanza. Nakumbuka na ile ndio mechi yake ya kwanza ya kimataifa ngumu akicheza away dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo alikuwa na makosa mengi, ukizingatia alikuwa anatoka kwenye injury, baadaye tena alikuwa na struggle ya kuweza kutafuta form na mechi ile akapoteza. Lakini nafikiri ndo usugu wa walimu. Walimu huwaga hawapendi kumdisappoint mchezaji. Umepoteza mechi ya kwanza, anakutuliza, anakupanga ili uweze kujua nini ambacho unatakiwa kukifanya kwenye mechi iliyopita ili uweze kucheza kwa umakini zaidi. Na nafikiri ndio ambacho Aussems aliweza kukifanya kwa Kwasi, ingawa bado tena leo alikuwa na performance ambayo ilikuwa ina shida katika kipindi cha kwanza, na hasa kutokana na watu ambao alikuwa anakabana nao. Alikuwa na watu ambao wa hatari sana pembeni. Lakini mabadiliko mengine ni kwa Zana Coulibaly. Hii ni mechi yake ya kwanza ya Simba ya kimataifa. Ni kitu ambacho kilikuwa kimewashtua watu wengi. Wengi walitaraji tungemuona Nicolas Gyan katika nafasi ya kulia, lakini Aussems ameweza kumtumia Coulibaly na kuweza kuonyesha kitu. Alitulia, hakuwa na papara zake nyingi. Hii inaonyesha kuna kitu anacho. Kwa hiyo nafikiri Simba waendelee kumpa nafasi, huenda kuna kitu kingine kimejificha. Tusiwe na haraka. Wachezaji wengi wanaotoka Afrika Magharibi kama hawa wanakuaga wanabezwa wakati wakifika, wanaonekana wako out of form, lakini baadaye wakitulia wanakuja kuleta kitu tofauti sana. Naweza nikakukumbusha mtu kama Vincent Bossou alikuja Yanga, alionekana mtu ambaye yuko light off wakati anafika, lakini watu walikuwa wana haraka sana juu ya performance yake, lakini kocha aliendelea kumwamini. Ndio shida ya wazungu, wazungu wanapenda kumwamini mtu. Alimwamini, alitulia, na baadaye alikuja kuwa mtu tegemezi kuliko wale ambao walikuwa wanaonekana wako sawa. Kwa hiyo tuendelee kuangalia nini ambacho walimu wanaamua. Wakati mwingine wana kitu zaidi ya sisi ambao tunauangalia mpira kutoka majukwaani.
Kabla ya kuangalia nafasi ya Simba na Eka, ukiangalia michezo kabakisha miwili, tuangalie idadi ya mashabiki, kwa kiasi gani mashabiki wamechangia matokeo haya?
Ni maamuzi ambayo yalikuwa ni makubwa sana kwa bodi ya Simba walichoamua. Mashabiki walikuja wengi leo, wengi sana. Hiki kiliwa motivate wachezaji wote, walifarijika kuona watu na umati ule. Unafahamu timu inatoka kufungwa goli 5-5 katika mechi mbili mfululizo, Alafu mechi kubwa, alafu watu wanakuja wengi hivi kuja kukusupport, ni lazima uwe surprised. Ndio hiki ndio ambacho wachezaji wa Simba kiliwapa nguvu. Kwa hiyo uamuzi wa bodi ya kuweza kushusha viingilio na kuweza kuwavutia watu wengi kuja uwanjani ndio maamuzi yanayohitajika kwenye mechi kama hizi kubwa. Haya ndio maamuzi ambayo yanahitajika katika mpira wetu wa Tanzania, kaweza kuwarudisha morali ya wachezaji. Morali ya wachezaji, ushangiliaji wa nguvu ulikuwa unafanyika. Angalia ile pressure baada ya goli.
Anaiandikia bao Simba kipindi hiki cha pili. Uwanja unalipuka kwa shangwe, uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wanaishangilia bao la Meddie Kagere dakika hii ya 18 kipindi hiki cha pili. Kumekucha, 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 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba anapata bao la kuongoza kipindi hiki cha pili likifungwa na Meddie Kagere.
Kipi kio kinaendelea, wachezaji walikuwa more excited na matokeo yake kwa ujumla Simba nzima ikaa imefanya kitu. Kwa wachezaji kucheza uwanjani, kwa viongozi kuandaa timu na baadaye mashabiki na kuipa support timu. Leo wote wanazungumza lugha moja, mafanikio ya ushindi dhidi ya timu kubwa, klabu kubwa Afrika na dunia, Al Ahly.
Michezo miwili ya Simba ambayo imebakia, nafasi yao ikoje kwenda kwenye hatua inayofuata?
Simba na mechi mbili ngumu. Na mechi mbili ngumu. Wanatakiwa kama kweli Simba imekomaa, inatakiwa kwenda kufanya kitu Saoura. Ingawa itakuwa rahisi. Saoura waliofunga Simba hapa tatu, tumewaona jinsi gani walivyo katika mechi mbili walizocheza dhidi ya Vita Club. Wamepata sare ya 2-2 ugenini, wamepata sare ya 1-1 nyumbani. Huenda nao wanasema tumsubiri Simba na sisi tumfunge. Kwa hiyo Simba wanatakiwa waende kwa akili ya timamu na mwili timamu kwenda kupambana na Saoura. Lakini acha hiyo tu, Vita Club ambaye alimfunga Simba goli 5 naye anakuja nyumbani Tanzania katika mchezo wa mwisho ambao utakuwa unafunga ratiba nzima ya mechi za hatua ya makundi. Lakini kikubwa pia tusubiri matokeo ya leo usiku, yana maana kubwa katika kundi la Simba. Nini ambacho kitaamuliwa katika dakika 90 za pale Saoura kati ya wenyeji Saoura dhidi ya Vita Club?
Asante sana. Mwenzangu ni Hatim Naeka, mimi naitwa Elia Solomoni. Kikubwa ni wewe kusubscribe, lakini pia utuweke comment yako, utupe tathmini ya mchezo huu kwa namna ambavyo umeitizama, lakini pia utuambie nafasi ya Simba unaionaje kwenye kundi lao hili.